Siku hii ya leo tutakuwa tukizungumza ana kwa ana na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuhusiana na hali halisi ya taifa na zaidi masuala ambayo yamekuwa hivi karibuni. Na katika siku za hivi majuzi, gavana huyo wa Trans Nzoia George Natembeya ameonekana kutamba na siasa na kuwa mmoja wa viongozi ambao ni wajasiri na akionekana zaidi kuzungumzia yale ambayo ni bayana msimamo wake kuhusiana na Rais William Ruto na swala ambalo ni la utekaji nyara, akimtaka Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba wanafuata sheria katika masuala ambayo yana ukiukwaji wa sheria na haswa kwa vijana. Aidha, ujasiri wake Natembeya umeonekana kuwakera baadhi ya wandani wake Rais William Ruto na pia wanasiasa kutoka mkoa wa Magharibi, wengine wakimzomea, japo yeye anashikilia kuwa kamwe hatishwi na ataendelea na uchapakazi wake na kuwahudumia wananchi. Wadadisi wa siasa wanasema kuwa Tawe Movement itakuwa ama utakuwa muungano ambao utakuwa na usemi katika siku za hivi karibuni katika siasa. Gavana huyu tutakuwa tukizungumza naye na pia unaweza wasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X #UkumbiWaSiasa. Gavana, umeshinda namna gani? Karibu katika Ukumbi wa Siasa kwa mara ya kwanza.
Asante sana Elizabeth, nimeshinda vizuri, labda wewe.
Nimeshinda salama na furahi kwamba umeitikia mwito wangu mwaka huu mpya. Happy New Year.
Happy New Year to you too.
Nitaanza kwa kuuliza hili. Hivi majuzi tumekuona ukizungumza kwa ujasiri katika swala la utekaji nyara. Nitaanzia hapo, kauli yako kuhusiana na hilo kabla sijaingia katika masuala mengine.
Asante sana kwa hilo swali. Maoni yangu imekuwa ni kwamba kuteka watu nyara ni kinyume cha sheria, na Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na utawala wa sheria. Na kama kuna masuala ambayo tunahitilafiana kama wakazi wa Kenya, lazima tufuate sheria. So kama mtu amekukosea alafu unakuja unamkamata, unamteka nyara, unamtupa kwenye gari na unapotea na yeye, hiyo sio utawala wa kisheria. Jambo la pili ni kwamba wale wenzangu ambao wako kwenye vitengo vya usalama, wale IG, DIG na wale wengine, wakati walikuwa wanasema kwamba hawajui ni nani anawateka watu nyara, mimi ilinipa wasiwasi kidogo, kwa sababu hao mimi nawajua. Bwana Kanja namjua sana, ni officer very professional, ni mzuri, anaelewa kazi yake vizuri sana. Masengeli vivyo hivyo, ni wale maofisa wetu ambao wamebobea sana kwenye nyanja ya usalama. Na wakati waliposema kwamba hawajui nani anafanya haya mambo, mimi nami nilishtua kidogo, mpaka nikasema kwamba kuna uwezekano basi kama hawajui, hata hao pia wanaweza kuja wakatekwa nyara. So kwangu mimi msimamo wangu ni ule ule kwamba hakuna Mkenya ambaye anastahili kudhulumiwa ama kutendewa jambo lolote kinyume cha sheria. It doesn't matter amefanya nini. Kama mtu amefanya makosa, ashikwe, aandike statement, akuwe na wakili hapo, apelekwe kotini, asomee mashtaka, ajibu ama ya kubali ama akatae, alafu sheria ichukue mkondo wake.
Umesema kitu.